Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza kabisa, afisa habari wa Simba Ahmed Ally awasifia wachezaji wa Yanga. Ahmed Ally anasema kwamba Yanga ya Mayele ni noma, ndio maneno yake kwamba Yanga ya Mayele ni noma. Habari kamili iko hivi: meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amekiri kuwa watani wao wa jadi Yanga Sports Club msimu huu wana kikosi bora tofauti na misimu iliyopita. Yanga ambayo iko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 45, safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na Fiston Mayele, raia wa DR Congo aliyetua kikosini hapo mwanzoni mwa msimu. Katika msimamo huo wa ligi kuu bara, Simba ambao ni mabingwa watetezi wameachwa kwa alama 8 wakiwa na jumla ya pointi 37. Timu zote zimecheza michezo 17. Simba ndani ya misimu minne mfululizo imefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara huku ikichukua kombe la shirikisho la Azam Sports mara mbili mfululizo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Ahmed Ally alisema Yanga msimu huu wamechachamaa na kuonesha nia ya wazi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu bara ambao waliukosa kwa miaka minne mfululizo. Ally alisema licha ya kuchachama huko Yanga, lakini wao hawatishiki, kikubwa wanawapa tahadhari na umakini mkubwa katika mbio hizi za ubingwa. Lipo wazi kabisa wapinzani wetu Yanga wana timu bora tofauti na misimu iliyopita, na hiyo imetokana na usajili walioufanya msimu wa 2021 2022. Licha ya ubora wao huo, lakini hawatutishi kabisa katika mbio za ubingwa. Kikubwa wao wanatupa tahadhari na umakini katika mbio hizi za ubingwa msimu wa 2021 2022. Sisi pia tuna kikosi imara tulichokijenga kwa misimu minne ambacho leo kinaitangaza nchi kimataifa, ambacho pia kitatupa ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo, alisema Ahmed Ally. So Ahmed Ally anasema licha ya kukiri kwamba Yanga Sports Club msimu huu wana kikosi bora kabisa ukilinganisha na misimu miwili mitatu iliyopita au misimu minne ambapo Simba wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini Simba bado nao wana kikosi bora ambacho kitaweza kuwapa ubingwa kwa msimu huu tena kwa mara ya tano mfululizo. Kama ambavyo umetazama michezo 17 timu zote zimeshiriki, Simba wakiwa na point 37, Yanga wakiwa na point 45. Ukiangalia tofauti ya Simba na Yanga ni point 8, michezo wakiwa level moja wakizidiana mabao 10. Unahisi ni kweli Simba inaweza kutetea ubingwa wake, yani Simba kuwa mabingwa kwa mara ya tano mfululizo, na Yanga ambayo imeitangulia Simba takriban pointi 8 kuweza kukosa ubingwa kwa msimu huu? Mbio hizi unazichukuliaje? Japo ndo hivyo, Ahmed Ally amesema kwamba Yanga msimu huu ana kikosi bora kuliko misimu iliyopita. Je, unahisi ni kweli Simba wataweza kubeba ubingwa au Yanga ndio watabeba ubingwa? Yote kwa yote, shika kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.